بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni tarehe 8 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1443، katika darsa ya kitabu Kifayatul Mutaabid wa Tuhfatul Mutazahid. Tafadhali. الحافظ المنذري رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na ahadith za fadhla za sadaqa. Na kikao cha jana tulianza hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala: man anfaqa zawjayn fi sabilillahi ta'ala رحمك الله نودي في الجنة يا عبد الله هذا خير، إلى آخر الحديث. Ingawa tulisimamia katika sharh qawluhu ya Rasul Allah ma ala ahadin yud'a min tilka al-abwab min darura fahal yud'a ahadun min tilka al-abwab kulliha. Tulitaja katika kikao kilichopita maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema faman kana min ahli salati du'iya min babi as-salah ومن كان من أهل الجهاد دعي من باب الجهاد ومن كان من أهل الصدقة دعي من باب الصدقة ومن كان من أهل الصيام دعي من باب الريان. Pepo ina milango minane. Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu akamwambia, ya Rasulullah, hakuna dharura kwa mtu kuitwa katika milango yote, mmoja akiitwa atosheleza, ataingia peponi. Lakini je, yawezekana mtu akaitwa katika milango yote? Ay yud'a min jami'i al-abwab, bab as-salah wa bab al-jihad wa bab as-sadaqa wa bab ar-rayyan, aitwa katika milango yote hii. Sa'ala radiyallahu anhu لحرصه العظيم على المسابقة في الخيرات والمسارعة إليها والمنافسة في الصالحات. Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu aliuliza ile swali kwa sababu ya pupa kubwa aliyokuwa nayo ya kufanya amali njema na kushindana katika mambo ya kheri. Qala al-Hafidh Ibn Hajar: وفي الحديث إشعار بقلة من يدعى من تلك الأبواب كلها. Na katika hii hadithi kuna ishara ya uchache wa wale watakaoitwa katika hii milango yote kwa pamoja. وفيه إشارة إلى أن المراد ما يتطوع به من الأعمال أو ما يتطوع به من الأعمال المذكورة لا واجباتها. Na hapa kuna ishara kuwa makusudio hapa ni zile amal za tatawwu za sunna, sio za faradhi. لكثرة من يجتمع له العمل بالواجبات كلها بخلاف التطوعات. Sababu ukitizama katika faradhi, kila muislamu afanya faradhi zote. Kwa mfano swala, kila muislamu yusali. Saumu, kila muislamu afunga Ramadhani. Zaka, kila muislamu aliye na uwezo atoa zaka. Na hija kwa mfano, kila muislamu aliye na uwezo afanye nguzo hii. Taib, ikiwa ni hivyo kinachokusudiwa ni hizi wajibat, itakuwa kila muislamu ataitwa katika kila Kila mlango. Lakini Al-Hafidh Ibn Hajar asema hapa kuna ishara ya kuwa kinachokusudiwa zile za sunna, bimaana ana swala ya faradhi lakini amekithirisha pia kuswali sunna, kwa huwa ataitwa katika mlango wa swala. Ana somo ya Ramadhani lakini juu yake pia yofunga na sunna, huyo ataitwa katika mlango wa Rayyan, wa hakadha. Kwa hiyo tatawuat ndio zinazokusudiwa hapa, na ndio maana hapa ikawa ni wachache watakaoitwa katika milango yote. Lau kama ingelikuwa ni wajibat, wangelikuwa watu wengi wako katika wajibat, bali tuweza kusema kila Muislamu ambaye watekeleza wajibat angeitwa katika milango yote. Lakini Mtume sallama katika majawabu yake ni kuwa kama aishiria kuwa ni watu wachache watakaoitwa, na natarajia wewe uwe mmoja wao, wewe Abu Bakar uwe mmoja wao. Faqalla man yajtami'u lahu al-'amalu bi jami'i anwa'i at-tatawwu'at, ni uchache sana kupata mtu amekusanya aina zote za sunna. Ana sunna katika swala, ana sunna katika saumu, ana sunna katika sadaqat nyingi azitoa, ana sunna katika haji baada ya faradhi, atekeleza haji pia. Ni wachache wanaotekeleza hivyo. Thumma man yajtami'u lahu dhalika inma yud'a min jami'i al-abwab ala sabili at-takrim lahu. Mtu anaweza kusema sasa ataingia na mlango gani? Kule kuitwa katika milango yote, ye mwenyewe ataingia kwa mlango anaotaka, lakini ni kuonyesha ule utukufu wake, kuwa ni mkarimu sana, afu amekirimiwa sana. Kwa mfano, watu wamealikwa, hii ni mfano hapa duniani tu, watu wamealikwa, mmealikwa mahali kuna ikram mtafanyiwa, labda ni chakula, mmealikwa kitu kama hicho. Ukija wewe pale, kuna mtu mmoja pale, salamu alaykum, karibu bwana, ingia kaa pale. Akaja mwingine, wakatoka wale wanaoalika watu wote wale, wakatoka pale, bwana huyo mgeni, karibu karibu kwa huku, karibu karibu, mko sawa nyinyi. Watu wakitizama tu kwamba sasa kumekuja mtu mzito hapa, kila mtu atakamvute upande wake, karibu zimekuwa nyingi. Lakini hapa duniani pengine hizo karibu nyingi kwa sababu ya uwezo wako wa kidunia. Kama una senti nyingi, karibu zitakuwa nyingi, na kila mtu atakualika, na kila mtu akuvutia pale ndani uwe mgeni wake. Ukiwa ni mzito hapa duniani, uzito ule mwauelewa wa kidunia, lakini si katika janna. Katika janna utakirimiwa kulingana na amali zako hapa duniani. Abu Bakr as-Siddiq, hakuna amal katika hizi amali ambazo milango ya pepo imewekwa kwa majina yake isipokuwa ana sehemu kubwa kabisa katika amali hiyo. Bimaana ukimtafuta Abu Bakr as-Siddiq katika sala, wajibat, kila mtu katika sala wajibat, katika tatawwu hakuna mfano wake. Ukimtafuta yeye pia katika somo za sunna hakuna mfano wake. Ukimtafuta huyo huyo katika sadaqat hakuna mfano wake. Ukimtafuta katika kila ibada utampata kuwa yeye ndiye yuko mbele kabisa katika ile jambo, radhiyallahu anhu wa arda. Kwa hivyo ataitwa katika milango yote kwa ajili ya kumkirimu. Wa illa fadkhuluhu inma yakunu min babin wahid, kuingia kwake peponi ataingia katika mlango mmoja katika ile minane. Wala'allahu babu al-amal alladhi yakunu aghlab alayhi, na huenda ikawa ule mlango atakaoingilia ni ile amal, pamoja na kuwa amali zake nyingi, ile ambayo imeghilibu amali zote nyingine. Kwa mfano saumu ndio imekuwa zaidi, kwa hivyo ataingia na Rayyan. Kwa mfano swala ndio zimekuwa zaidi, pamoja na kuwa ameitwa katika milango yote, lakini swala ndio zipo nyingi, ataingia katika mlango nini wa swala, wa hakadha. Wallahu a'lam. Na hii tafsiri nzuri sana ya Al-Hafidh Ibn Hajar rahmatullahi ta'ala alayhi katika Fath al-Bari. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, لما سمت همة الصديق إلى تكميل مراتب الإيمان، همة يا أبو بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه ilipokuwa iko juu katika kutaka kukamilisha maratib ya iman, Watami'at nafsuhu an yud'a min tilka al-abwab kulliha, kwa nafsi yake ina tamaa ya kuitwa katika milango yote. Fasala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hal yahsulu dhalika li ahadin min an-nas, sababu yeye ajijua katika amali yake kuwa mimi nikitizama swala nasu, somu nasu, hii na sasa nitaitwa wapi mimi ya Rasulullah? Je, kuna mtu aweza kuitwa kwa milango yote haya kwa pamoja? Akaitwa na mlango huu na mlango huu waitwa na mlango huu waitwa. Mtume sallam akamwambia naam, na mimi natarajia wewe ni katika hao. Kwa akamuuliza Mtume sallam, hal yahsulu dhalika li ahad min an-nas? Kwa nini? Liyas'a fil amali alladhi yanalu bihi dhalika, ili apate kukimbilia kufanya amal ya yeye kupata cheo hicho cha kuitwa katika milango yote. Fa akhbarahu bihusulihi, Mtume sallam akamjibu kuwa yawezekana ili jambo laweza kupatikana. Kisha wabasharahu biannahu min ahlihi, hapo hapo Mtume sallam akambashiria Bakr Siddiq, mbali na kuwa mtu wako atakaoitwa na wewe ni katika hao. Fakaannahu qala hal yukmilu ahadun hadhihi almaratib fayud'a yawm alqiyamati min abwabiha kulliha, je, mtu aweza kutimiza martaba zote za amali hizi kisha akaitwa katika milango yote hiyo? Falillahi ma a'la hadhihi al-himma wa akbar hadhihi an-nafs, ni himma kubwa iliyoje Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, nafsi kubwa iliyokuwa nayo iliyoje. Leo tusikia watu wazungumza, utaona afadhali ufike hata kama pale mlangoni watu wacheke tu, na mtu azungumza pepo ili watu wacheke, afadhali wewe ukiingia tu pale mlango pia afadhali. Yani watu wafanye istihzana kwa sababu ya himma zao duni walizokuwa nazo. Na watu wamekuwa walifanya hili jambo la kuzungumzia pepo na moto kwa nini? Kwa ni jambo la dhihaka. Afadhali mmoja asema afadhali sijui kuwa askari peponi kuliko kuwa bosi sijui motoni. Tusikia maneno kama haya. Kuna mmoja kitambo alikuwa nikisikia clip hivi mtu azungumza hivi. Yaani wao wafanye istihza na jambo janna na nar. Sasa ikiwa hao ndio mashehe, tutarajia nini kwa wale wasikilizaji? Ikiwa mtu azungumza ni istihza jambo la pepo na moto, mwisho watu watakuwa wafanye istihza mpaka watalidharau kama si jambo la kweli. Wallahi ndio mwisho wa kila mmoja wetu, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Kundi la watu wa peponi wamefaulu na kundi la watu wa motoni wamekula hasara. As-salafu salih li jambo lilikuwa likiwakosesha usingizi. Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah ta'ala, al-Khalifa al-Umawi, siku moja alipatwa yuadia radhiyallahu anhu, akaulizwa sababu, akasema qara'tu qawla Allah ta'ala fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Nimesoma hii aya kuwa kundi la watu wa peponi na kundi la watu wa motoni siku ya kiyama. Asema nalia kuwa sijui mimi niko katika kundi gani katika haya mawili. Je, nenda peponi ama nenda motoni? Wakati kuna watu hata habari hawana, bali wafanye istihza. Mtu aweza kusoma aya kama hii hata haimgoti. Nani aweza kuwa na dhamana sasa hivi akasema mimi hapa niko katika fariqun fil janna? Nani? Hakuna mtu ana dhamana hiyo. Kwa mwanadamu aishi katika ulimwengu Muislamu akiwa na hofu na nafsi alwaqt au ina raja, isimkatishe tamaa na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini asifanye istihza na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. قوله أرجو أن تكون منهم، وهذه منقبة لأبي بكر لم تكن لغيره رضي الله عنه. هي منقبة Allah amempa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda, hakuna yeyote katika masahaba amepewa hii manqaba na hiki cheo kikubwa alichopewa. ولهذا لما أورد شيخ الإسلام رحمه الله هذا الحديث في كتاب منهاج السنة الذي رد فيه على أباطيل الرافضة وأكاذيبهم، شيخ الإسلام رحمه الله تعالى ameandika منهاج السنة Kwa ajili ya kuwarudi mashia batil waliokuwa nao Rafidha, awarudi hao. Na ukitizama muadham kutub Sheikh al-Islam ni rudud. Leo katika aibu anaotaka kutiwa mwanachuoni tambua hana vitabu vingine, vitabu vya rudud tu, yule andika vitabu vya rudud kama Sheikh Rabi' ameandika vitabu vingi vya rudud. So vitabu vingi, hebu nionyeshe kitabu cha Sheikh al-Islam ameandika si rudud, kisha unaonyesha vitabu ambavyo ni rudud, kisha uangalie vipi ni vingi namna alivyorudi. Hakuna watu wa bid'a wakati wake isipokuwa Sheikh al-Islam tasadda lahum, akasimama akawarudi. Katika aibu kubwa leo ya walinganizi wanaotia dosari, yule hawachi mtu bwana, yule watu wa bid'a, yule kila kitu bid'a, kila kitu, yule mubtadi', yule kadha, yule kadha. Ya akhi, hii ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akiichezea dini ya Allah ni wajibu yule anayejua abainishe kuwa huyu atakwenda kukupoteza. Nyinyi hamuachi watu wa tomato na vitunguu. Leo mtu akienda sokoni leo hapa Kongowea hapa akauziwa tomato 10, moja tu ikawa mbovu. Kesho atamfuata muuzaji tomato, ombe jana mtilia tomato mbovu. Siku ya pili atamwambia bahati mbaya. Siku ya pili amwekee tena tomato kama moja mbovu. Ah, si nilimwambia yule na leo pia niwekea, ngoja. Rafiki yako amjua yule fulani, wakumbuka leo tunakununua kwake tomato, usiende tena. Kwa nini mtahadharisha? Atakutilia tomato mbovu yule. Mara tu wasikia visa vimeenea mtaa mzima, waambiwa fulani bwana auza tomato, kisha afanyie watu ghushi, atia tomato mbovu na vitunguu vibovu. Kwa hivyo msiende, watu wa boycott kama wanavyosema, hatwendi. Kwa nini? Kwa sababu wauza tomato mbovu. Kukumbe mwajua aljarh wa ta'dila, lakini kwa tomato, kwa sababu nyinyi tomato ni ghali kwenu kuliko dini yenu, ndio shida mlionayo. Tamata zile na vitunguu zimekuwa ghali leo kwa baadhi ya watu kuliko dini yao. Yani yuradhi mtu amwambie kuwa usiende pale, yule atakupunja katika kilo za viazi na vitunguu na vitumbua, kule atakupa vibovu, yule atakupa nini, lakini hayuko tayari yeye kuambiwa yule pale atakuwa ni sababu ya kutia motoni. Soona mashekhe sasa washaanza mashekhe, shekhe huyu amzungumza shekhe huyu, shekhe yule amzungumza shekhe huyu, sio? Lakini hujasikia mashekhe akisema mshaona jamaa, muuzaji tomato yule ambiwa afai, na yule daktari pia ambiwa afai, na yule. Kwa jarh wa ta'dil ni kwa madaktari, ni kwa wauzaji tomato, kwa wauzaji mbirimbi, lakini hawa ambao wapoteza watu katika dini wanyamaziwe, sio makosa jamaa. Kwa akili tu nakwambia, akili yako timamu, kitulizana, ukijiuliza, hii si kweli, sisi tufanya makosa kweli. Anayefanya kosa ni abainishwe. Lakini si ungempigia simu? Alitupigia simu kabla ya kuzungumza mbele za watu. Alipiga simu akasema kuwa haya ninayozungumza makosa jamani, wacheni nizungumza. Alishauri mtu wakati anapotaka kuzungumza mbele za watu. Maadamu amezungumza mbele za watu, basi harudiwi chini ya mvungu. Vile vile mbele za watu, sababu watu wengi watapotea, na hii ni kheri kwake yule anayerudiwa. Sasa sisi tuna watu waitwa Kiingereza fanatic au fanatics. Yeye ni fan, yeye si msomi wa dini wala hataki kusoma dini, yeye ni fan. Mtu fanatic ni yule ambaye itakavyokuwa yeye atatetea, awe amepata au amekosea yule, kwa sababu yeye nani? Yeye ni fan, shabiki. Kiswahili umta shabiki. Yeye ashabikia tu, ampata shekhe lake amekosa, yeye atashabikia tu. Na tena utatukanwa, watukanwa. Nakumbuka kuna mmoja nilimtandika, nilitukanwa wewe. Ha! Na hakuna hata mmoja alisema angalia hao watukana bwana. Huyo anayekutukana yasema wewe watukana, tena watukana kikweli kweli. Lakini nawaambia ni kitu kimoja, huwa mwajisumbua.
Manake sisi hatuzungumzi hapa kwa ajili ya nafsi zetu biidhnillahi ta'ala, na tumuomba Allah ajalie hivyo. Kwa mkitutukana sisi kawaida hiyo tushazoea, lakini mkiigusa da'wa tutawatandika. Tena tuwaambia kabisa, ukigusa hii da'wa alafu uwe ni mtu asikilizwe. Ukiwa ni mtu ukiona hatukujibu ujue ni tunkupuuza. Ukiona katika wale ambao kila ukizungumza ujibiwi, ujue ni katika wale minalladhina, yani wewe tunkuchukulia kama sogi sogi hivyo, piga kelele basi tukuacha. Sisi tuwajibu wale magwiji, wale shayatin al-ins, wale wakubwa wao, wale ndio tuwatafuta sisi. Ama hivi vijitu vijitu vajifungia chumbani vazungumza kisha hadi kwa fulani, hata sisikizi, huo muda sina. Tena nakwambia kabisa usijisumbue, hata ukatoa dakika moja pia sikusikizi. Dakika moja toa 20, toa masaa 6, hata habari sina. Lakini asimame gwiji mmoja wenu azungumze, si huyu ndio yuasikilizwa? Nyoka apigwa kichwa bwana, apigwi mkia bwana. Piga gongo la kichwa mpaka kianguka yule, wale wengine wote kusha. Umeelewa? Zafanywa hivyo huwa. Usiangalia watu wa chini chini au chini, hawazungumze mpaka achoke. Hawacha, usiwe na habari nao. Huyo anasema sema tajia, sema nini? Wacha kuwarudi wewe, hao wale awamu waketi wasikilize za kuwarudi. Ukae chini upoteze muda. Mtu ami anketi kwenye darasa ajua huyu mtu wa batil, aweza kumwambia pale njoo hapa, mimi nitakufanyia raddi wewe. Wallahi alazim. Nawaambia ni ukweli, kuna mmoja amefanywa raddi na sahibi yangu mmoja, hashiki kitabu, hashiki karatasi. Akaandika nakala hivi ndefu, kisha ikatumwa, ikaenea wewe. Mimi ndo najua nani aliandika. Andika. Kaenea wewe, kila mtu jamaa ambiwa, uliambiwa wewe watakia nini hawa masalafi wewe? Ushaambiwa. Aliambiwa kama kweli soma suratul Fatiha urekodi alafu itume. Sijui elewa mwisho katika ile radi ambiwa kama we mkweli wewe unsoma, wewe soma suratul Fatiha kisha irekodiwe kisha itume watu wasikilize kisha wakujue wewe nani. Mtu hata suratul Fatiha hajui kuisoma. Shekhe hilo kwenye maredio kwenye nini, ama zungumzo tukazungumza tuambiwa tuna madharau, lakini ukweli. Hebu soma suratul Fatiha wewe, 40% apate katika 100 akitainiwa suratul Fatiha 40 apate. Yani kiufupi wanaojua kusoma suratul Fatiha hafai kuwa imamu mbele yao. Kama ntoa mawaidha Ijumaa na fujo ile na nini, akimaliza kishuka mwangalia hii swala uruhusiwi, maana una lahni nyingi katika Fatiha, swala ya watu wote haitosihi. Kwa hivyo wewe toka, mpishe mwingine inguzo anayejudia ndo swalishi. Huyo ni shekhe hapa Mombasa, ile jiji lina balaa ile letu ile Zaubaa, kila mtu maallama alfahama, basi kalima itatolewa na al-allama, kama ambaye nkunazi zauzwa hivi allama allama. Ya akhi ittaqullah fi anfusikum. Allama, kuna allama umu allama 40 an-Nawawi hajahifadhi, al-allama juzu amma hajahifadhi, haijui. Kuhifadhi si lazima bana, soma basi. So wasema wenyewe soma kwa majakajaka, sijui maana yake nini majakajaka, wakirudiana wenyewe kwenye pesa, hajui kusoma kwa majakajaka, kukojaka sijui nani. Turudi hapo. Qala Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Minhaj as-Sunna, أورده في فضائل الصديق رضي الله عنه، katika fadhila za Siddiq akaitaja hii hadithi. وقال ولم يذكر هذا لغير أبي بكر رضي الله عنه، هي فضلة haikutajwa kwa yeyote asiyekuwa nani Abu Bakr رضي الله عنه. وهذه منقبة لأبي بكر رضي الله عنه وشاهد بين على عظيم مسابقته للخيرات. Hii ni shahada ya wazi namna alivyokuwa akishindana katika mambo ya khair, na hivi ndio tunatakana sisi tuwe watu washindane katika mambo ya khairi. Na hili jambo liko sana leo kwa tulab ilm, tumekuwa wengi wetu ni madhaifu sana katika ibada, madhaifu sana katika ibada. Sasa kinyume cha vile rudud katika dini zipo, Basi na ibada pia ziko zaidi. Waweza kumuona kijana yeye hana mazungumzo mengine isipokuwa rudud tu peke yake, ambao ni katika dini, lakini si kupita mipaka. Lakini mtizame katika ibada iko vipi. Wallahi turthi lahu. La, baada ya faradhi ya akhi, kila muislamu yoswali kama swala. Wewe ukoje katika sunan rawatib qablia na baadia, wazifanyaje wewe? Waziswali? Hapa kuna swali. Qiyamul layl ukoje na qiyamul layl? Kila siku huna qiyamul layl na witri una lolote. Talib ilm akitoka na kelele na nini, ya akhi wewe nafsi yako ya kushinda ya akhi. Qira'atul Quran uko vipi wewe na kusoma Quran? Talib ilm hata juzu moja soma. Talib ilm ايش من طلب العلم هذا؟ Juzu moja ya Quran mtu asome. Kuna faida gani ya kuwa talib ilm? Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu ardahu, katika kushindana kwenye khairi hakuna mfano wake. Qala wa shahidun bayyinun ala azimi musabaqati lil khairat wa imanihi wa fi'lihi lis-salihat. Na hii ni shahada ya wazi juu ya imani yake ilivyokuwa na nguvu na kufanya mema. ومع هذه الفضائل العظمى والمناقب الكبرى لهذا الصحابي الجليل رضي الله عنه إلا أن هؤلاء يعدونه شر الناس. Pamoja na khairi nyingi alizokuwa nazo sahaba na hizi fadhila kubwa ambazo Allah amempa, mashia wamchukulia Abu Bakr Siddiq ndiyo mtu wa shari katika watu wote, muovu katika wote. Bali yaudunahu fi baadhi kutubihim sharran min iblis wal iyadhu billah. Bali katika vitabu vyao vingine Abu Bakr Siddiq kwa wao ni mtu wa shari kuliko Iblis wal iyadhu billah. Wa hadha min a'zami al-khidlan, katika kunyimwa nusra na kudhalilika hakuna mfano watu kama hao. Wantikasi alqulub wa zayghiha wa dalaliha, nyoyo zao zimepinda na kugeuka chini, kichwa chini, maguju, wapotofu. وكيف يصل الأمر بالإنسان إلى هذه الحال المزرية؟ Waweza kujiuliza mtu vipi aweza kufikia katika hali duni kama hii, mtu mwema kama huyo amzungumze hivyo. Wa idha nila min siddiq al-umma fa ay khairin yabqa fi man nala minhu, ikiwa mtu atamzungumza vibaya siddiqul umma, kuna khairi gani itabakia kwa mtu kama huyo? Huyo anayemzungumza vibaya. Wala wallahi la khaira fi man nala min siddiq al-ummati radiyallahu anhu وطعن فيه وفي غيره من الصحابة رضي الله عنه. Hakuna khairi kwa yule aliyemzungumza vibaya siddiqul umma au akawafanyia ta'ni sahaba huyo Bakr Siddiq au yoyote katika masahaba. Hawana khairi, hawana khairi. Fahadha ta'nun fi ad-din nafsihi, hii ni ta'an katika dini yenyewe. Ukizungumza masahaba umefanyia, unaitia dosari dini. Lianna haulai hum rijalat ad-din, hum rijalatu ad-din wa hamalatu, wao ndio wanaume wa hii dini walioibeba hii dini kuifikisha kwa umma. Wa ahlul fadli alazima wal manaqib aljalila, na wao ndio watu wa ahlul fadail alazima wal manaqib aljalila, ndio wenye fadhila kubwa hawa katika huu umma, na manaqib yao na sifa zao na fadhila zao ni nyingi tukufu. Walihadha man yat'anu fihim lam ya'rif alislam, mwenye kuwafanyia masahaba ta'an na kuwazungumza vibaya huyu hajaujua Uislamu. Kaifa ya'rifu alislam man ta'ana fi hamalatihi wa naqalatihi lilummati radiyallahu anhu, vipi aliyejua Uislamu atawafanyia ta'ani waliobeba Uislamu wakauleta kwetu? Sasa wakianguka wale waliobeba Uislamu, kuna Uislamu gani umbakia? Hao zanadiqa, zanadiqa wallah. ولهذا قال الإمام أبو زرعة الرازي رحمه الله: إذا رأيتم الرجل ينتقص أحدا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم فاعلموا أنه زنديق. Ukimuona mtu yoyote awatia dosari masahaba Mtume sallama, jua huyo ni zindiq. Zindiq ni munafiq i'tiqadi, huyo ni munafiq, si muislamu. Haiwezekani, haiwezekani bwana. Hawa ndio waliopokea dini kisha waanguke, kumbe kia Uislamu gani tena? Lianna ad-dina haqqun, kwa sababu dini ni haki, wal Qur'ana haqqun, na Qur'ani ni haki, Wa inma adda ilaina dhalika man as-sahaba. Qur'ani na dini ya Uislamu waliotuletea sisi nani? Ni masahaba. Fahaulai aradu an yajrahu shuhudana, wanachokitaka wao ni kuwajeruhi wale ambao ni mashahidi wetu waliopokea, walioshuhudia wahi wakaupokea kufikisha kwa umma. Wahum biljarhi aula, na wao ndio wanaostahili zaidi kujeruhiwa na kutiwa tani. Fahum zanadiqa. Haya maneno ya Abu Zur'at ar-Razi, sema wao ni mazindiki. Hawa mashia mnawaona hapa, watu waingia katika ushia kwa kigunia cha mtele. Mtele. Watu wa kwetu wana taabu Hata walivyokuwa zamani wazee wakitueleza, wale viongozi wa hapa wakiuliza, jamani mna shida gani watu wa pwani huku, mwataka nini? Hawasemi kutaka maendeleo fulani, maendeleo fulani, maendeleo fulani. Mtele baba, mtele baba. Wataka mtele tu. Angalia mtele unaingiza watu kwenye ushia wangapi? Gunia la mtele apewe aitwaje bandari la unga, la unga wa sima, bandari la unga, basi kwisha. Basi wamshia. Kweli umaskini wachangia sana katika kuwapelekea watu kuingia katika mambo kama, lakini dini yako ni ghali wewe kuliko tumbo lako. Dini yako ni ghali. Alafu hapa hapa pia katika hawa ambao Allah amewapa uwezo katika watu wa ahlus sunna, hata kama si salafi, yani yuko kwenye usunna, sunni, tukizungumza ushia na usunni, yani hawawezi watu kadhaa kujitolea kuwasaidia wale watu maskini ili wasiingizwe katika dhehebu potofu kama hili, hawezi kuwasaidia. Wallahi kuna masuhulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu watatamani kesho siku ya kiyama ule uwezo Allah aliyowapa lau kama ungesaidia katika mambo kama haya, wallahi watatamani, lakini itakuwa wakati ushatoka. Yani mtu aweza kuwa mpea uwezo sahi hapa, ni mtaona sahi Muharram, Safar, simbakia Safar, twaja kwenye miezi ya nini, ya mtele baba, miezi ya mtele yaja. Mutaona nyinyi watu ambao Allah amewapa uwezo namna wanavyosponsor bid'a. Yani mtu afanye inad, atoa kwa ajili ya nini? Maulidi. Yuko tayari yeye kutumta safari hii, na si ajabu kitu, safari hii mimi nitatoa kontena mbili za mtele, na yule na mimi nitatoa ng'ombe sijui ngapi. Yani ukija ukipiga hesabu hivi katika sehemu moja tu yaweza kuja malaini kwa mamilioni, watu watumia mamilioni katika jambo ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, fahuwa raddun. Jamaa tu milioni 10 kisha pigwa nazo za uso, haikubaliwi hata shilingi moja, amezitoa kwenye bid'a, ambapo hizi hizi zingetumiwa kwenye da'wa ya ahli sunna, wakalinganiwa watu huko vijijini, wakaekwa na walimu kule wakasomesha, ingelikuwa ni sababu ya kuwahifadhi watu biidhnillah kutokamana na upotofu kama huu, bali wengine kuwatoa kwenye kufuru haswa, wengine hawajui Uislamu, ikawa ni sababu ya kuwalingania wakaingia katika Uislamu, wakasomeshwa Uislamu. Ukimsomesha mtu hata akawa maskini vipi, kumbadilisha msimamo wake ni ngumu, kwa sababu yajua hii ni haki na hii ni batil, na hata akiingia kwenye ile batil kwa maslaha ya kidunia ajua wazi mimi nimekosea. Mwacha aingie katika shari akiwa yajua ni shari. Sijui labda sauti yetu itafika kwa jamaa waelewe kwa uzuri. Jamani, twajua wengine Allah amewafungulia katika dunia lakini hawana ilmu ya dini, basi awaangalie ni vizuri hao wanaokuja kwenu kuwaelekeza. Ikiwa mamilioni yatakwenda kwenye bid'a, basi hatuwaambii muje katika sunna, sio mtasema wahabi wale. Basi jengeni misikiti jamani, kisha mkifa tutaichukua sisi. Jengeni misikiti, sisi tutasomesha somesha vijana hivi, mkishtuka ingeuka misikiti ya sunna, pengine huenda ikawa kheri yako kwa nia yako nzuri, Allah akakulipa, huwezi kujua.
Yatumieni mali yenu katika mambo ambayo yataleta nusra katika hii dini. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.